Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia Wizara ya Afya. Mheshimiwa Naibu Spika, cha kwanza ni washukuru tu Waziri wa Wizara ya Afya, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na viongozi wataalamu wote wa Wizara ya Afya. Kimsingi kwenye upande wetu wa afya kwa ngazi ya juu wanajitahidi sana kufanya vizuri, wanafanya kazi nzuri, na Mheshimiwa Ummy kwa kweli ni zawadi tu ya kukupa mfanyakazi bora wa kufanya kazi za umma, hatujakupa lakini unafanya kazi vizuri sana. Hauna mbambamba, uko straight kwenye jambo hili. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo yananitatiza hapa, naomba niyaseme tu. Hivi kweli toka tumepata uhuru tunashughulika na magonjwa ya kuambukiza na sio ambukiza? Hivi kweli toka tunapata uhuru wakati wa Nyerere zahanati zilikuwa chache sana na vituo vya afya vichache sana, na kwenye wilaya tunapata hospitali chache, lakini huduma zilikuwa zinapatikana. Hivi kweli nchi yetu leo tunapeleka mabilioni ya hela kujenga zahanati, kujenga vituo vya afya, kujenga hospitali za wilaya, kujenga mikoa, hakuna huduma. Hakuna huduma. Hakuna huduma kwenye zahanati. Hakuna. Ukienda pale Bunda juzi nilikuwa natembelea hospitali moja ya Bukama mpya tumejenga, ina nesi mmoja. Huyu ndio alete dawa, ndio atibu, ndio afanyaje. Ni mwanadamu yule, anaweza kupata tatizo. Ukienda hospitali, kuna hospitali ya Machimwero zahanati kamejengwa kabanda. Yaani zahanati za Tanzania sijui kama maeneo mengine, lakini kwenye jimbo langu hali ni mbaya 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 kuliko kawaida. Sasa tunafanyaje? Tunajenga majengo mpaka lini? Tunajenga yani tunafanyaje? Kwa mfano, kwa nini tusiamue hizi zilizonazo tukubaliane kupeleka wahudumu wa afya kwenye maeneo hayo, tupeleke wataalamu wa afya kwenye maeneo hayo? Kwa nini sasa? Kwa nini tunajenga majengo makubwa? Naenda kituo cha afya ndio hospitali ya wilaya ya Bunda inayojengwa ya kwangu, bilioni 35 iko pale. Sijawahi kuona hospitali ya wilaya ya rufaa inaenda kituo cha afya. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona, ndio Bunda hiyo tunaiona. Yaani mtu akienda hospitali ya wilaya hapati dawa, anaenda kituo cha afya Ikizu ndio anapata dawa. Na Ikizu hiyo ni hospitali ya zamani ya mwaka 59 imechoka. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini tusikubali? Kwani sisi ni wafungwa wa mfumo wa D by D? Ni wafungwa wa mfumo wa D by D. Devolution by decentralization. Sisi ni wafungwa. Kwamba lazima tufanye hivi. Hivi kweli TAMISEMI kweli ishughulike na ajira, tunalia hapa. Ishughulike na majengo, tunalia hapa. Ishughulike sio na TARURA, tunalia hapa. Ishughulike sio na kila kitu, TAMISEMI. Kwa nini tusikubali, tusijaribu maisha ya Watanzania? Hiyo Wizara ya Afya ichukue mfumo wote kutoka juu mpaka chini. Kwa nini? Kwa nini tunajaribu maisha ya Watanzania? Kwa nini watu wanakufa tunaona hadharani? Kwa nini watoto wetu wanakufa mitaani? Tuache Watanzania tuwatibu, wapate akili, waweze kujigharamia wenyewe kwenye umaskini wao na ujinga wao, waweze kusoma vizuri. Kwa mimi naomba kwa vyovyote vile itakavyokuwa, wabunge tukubali, tuombe inavyowezekana. Mbona tumeomba maji imewezekana? Mbona tumeomba kilimo imewezekana? Kwa nini leo tunashindwa kuomba afya zetu? Leo tunataka kutibu watu wetu kwa bima ya afya. Bima ya afya watu wote. Hivi kweli tutaipeleka bima ya afya kwa hali hiyo? Yaani waziri anayeamuru MSD atoe dawa mwingine, waziri anayepokea dawa mwingine. Haiwezekani. Haiwezekani. Madaktari wa zahanati, madaktari wa vituo vya afya, madaktari wa wilaya wametuma hela kuja MSD kununua dawa. Hela zinakuja MSD kununua dawa, dawa hazitoki. Ni maneno tu. Nani atasema sasa huyo MSD atoe dawa? Tukubaliane kwamba jamani, afya za Watanzania tusichezee. Kama tumejenga zahanati zimefika mwisho, tuongeze watumishi wa hospitali, tuongeze madawa, watu watibiwe. Shida sana. Tuna sera sijui ya taifa inalinda watoto. Miaka 5 sijui utaenda upewe 54,000 utatibiwa. Iko wapi? Watoto wanakufa, nani anapokea? Hakuna kitu. Kwa hiyo niombe kwenye hili jambo kwamba sasa tuna hali mbaya. Kituo cha afya Mgeta cha kwangu pale tumejenga milioni karibu milioni 500. Lakini sasa naenda mochwari imejengwa 2018 haina jokofu mpaka leo. Vifaa kuna ultrasound hakuna wataalamu. Tulijenga, tulisema vile vituo vya afya vya zamani cha kwangu kilipewa milioni 400. Tukaambiwa kwamba kuna milioni 700.
Milioni 400 ya majengo, milioni 300 ya tiba za vifaa vya tiba. Hakuna. Ni shida. Nani amuru? Tukubali jamani, tukubali kwamba sasa wizara hii tusiweke afya za Watanzania kwenye mashaka, tuiweke iwe moja. Haya mambo ya D by D tuyaache. Kwani nani anakufa? Si dini dini tu, mradi ukubali mambo ya dini utaishi maisha yako marefu. Wewe Muislamu utaishi, wewe Mkristo utaishi, wewe nani hata ukiwa mlokole. Mradi tu uache dhambi. Sasa kwa nini tusikubali sasa hili jamani? Tukubaliane ili hospitali hizi zitibiwe, ili afya yetu iende. Hii wizara ichukue wizara yote, ikope mikopo ya kutosha, ilete kwetu hapa tufanye kazi. Kwa hiyo niombe hiyo ambayo inaweza kutusaidia. Lakini Mheshimiwa Ummy, mimi juzi nilikuwa India. Nikawa naongea na watu wa Apollo, watu wa Apollo, tunaongea na Apollo ziko nyingi India. Sasa nikawauliza, hivi nyinyi mnafanyaje? Wakasema huku kwetu waziri yoyote wa serikali, hizi Apollo unazoziona ni za serikali, lakini ana uwezo wa kuja hapa akaangalia kinachofanyika hapa. Na bahati nzuri wakati tumekaa pale tunasikia watu waziri anafika pale. Watu wote wanazikwenda. Madawa ni bei chipa. Bei ndogo sana India madawa. Sisi kwetu hapa kila mtu ana dawa yake, ana mali yake, ana bei yake. Kila mtu ana bei yake. Wala waziri usogei wala usemi. Kwa nini tuseke? Yaani tuna bei elekezi ya maji, bei elekezi ya mafuta, bei elekezi ya dawa hakuna. Wewe kunywa tu ufe. Hakuna. Hakuna bei elekezi ya maji wala nini. Tuna bei elekezi ya kila kitu lakini sio dawa. Wewe nenda unapotaka, fanya unapotaka. Sasa mheshimiwa, wakaniambia bwana, nyie wa Tanzania afya zenu mweka siasa. Nyie mweka siasa. Wende hapa. Tusifiane hapa humu ndani. Lakini kwenye afya watu wanakufa. Tusifiane, nenda kwa hospitali, utaendaje? Utasemaje? Unaenda kituo cha afya mtu mmoja, kituo nani, kitu mmoja, utasema nini sasa? Haiwezekani. Kwa hiyo tukubaliane kwamba mimi ombi langu ni kwamba wizara hii iwe moja. Mheshimiwa Ummy, nilipokuwa India nilitaka kusema jambo moja. Niliuliza hivi mashine hizi za saratani nyie mnafanyaje? Wakatuambia iko mashine inaitwa PET scan. Nyie wataalamu mnaijua kina Gwangara, PET scan ambayo imefungwa Ocean Road toka 2021 mpaka leo haijafanya kazi. Hiyo ndio ukiiweka ikikamilika maana yake ukimuingiza mgonjwa yote mwenye saratani na magonjwa yote ya moyo inasoma moja kwa moja bila kuleta ujanja. Na kwenye nchi zetu nasikia hapa Afrika Mashariki ni sisi tumenunua hapa na ni bilioni 14. Hata nikajiuliza bilioni 14 ndio nini? Kwa nini tusinunue hiyo mashine ikawepo Benjamin Mkapa? Eti wabunge tuko hapa ndio bunge linaishi, ndio mji mkuu wa serikali. Ukimpeleka mbunge pale mpaka umpeleke aende kupiga mionzi Dar es Salaam. Kwa nini tusinunue bilioni 14 kaka hapa? Tukanunua Mwanza, tukanunua kwenye kanda bilioni 14 PET scan zikakaa pale, zikatusaidia. Mionzi yenyewe mpaka uende kupiga Ocean Road. Hakuna Mwanza. Hospitali ya mkoa Mara imekaa pale. Mheshimiwa Ummy, si wewe uitembelee uione hali mbaya. Yaani unatibu tu wagonjwa jamani, hivi hospitali ya mkoa wa Mara imekuwa tena kama kliniki. Haya maneno gani haya? Imekuwa kama zahanati. Sasa mkoa wa baba wa taifa mmeufanyaje? Jamani, mbona hali mbaya? Yaani leo Mama Maria baada ya kutibiwa pale mkoani analetwa mpaka Dar es Salaam. Mambo gani haya? Kwa mimi niombe hii PET scan muifanye kazi, lakini muilete Benjamin Mkapa, iende Mwanza, iende Mara, iende kila mahali iweze kufanya kazi. Lakini vinginevyo ndugu zangu, mimi niwaombe, hata ningeongea nini kama hiyo hospitali hatuwezi kuiunganisha, tunapoteza muda. Asante mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa.